Mambo vipi? Steve, nataka niseme umenipa changamoto kubwa sana kwa sababu kwa sisi wasanii brand ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo kuna kamera nyingi sana hapa, afu nimeona wasanii wamekuja wanaeleza matatizo yao. Ni kitu kizuri, lakini pia kibrand ni mbaya. Kwa hiyo wangetakiwa pia angalia namna ya kusema lugha, kwa sababu kama kuna kampuni kubwa inataka ije kuwekea milioni 500 au mia ngapi, inakusikia unaongea kufanya show za bia tatu au shilingi ngapi. Kwa hiyo sio nzuri. Kuna kamera nyingi sana ambapo ukiacha mkutano pia ni tunauza sanaa. Kwa hiyo mimi nataka niseme kitu kimoja tu. Nimeona kuna changamoto ya spidi, na kwa sababu tunaongea na mkuu wa mkoa, mimi nataka niseme kwamba kuna changamoto ya spidi. Kwa hiyo mimi namkabidhi hiyo kama changamoto kwake isolve. Labda niseme kwa mfano, serikali mara nyingi kama ni mpira, wamekuwa ni ule mshabiki anaingia mpirani dakika ya 90 au anaingia kipindi cha penalty, na akiingia mara nyingi anaenda kupiga ile penalty nje. Kwa mfano, tumeona sasa hivi kumeibuka YouTube channels. Vijana wengi wanaanza kujiajiri. Mara serikali imekuja ghafla ikasema sajili unachajiwa shilingi milioni 1, si ndio? Kuna watu ndio wanaanza YouTube channel yake haina subscriber, ana matangazo, lakini umeshaingia umemlima fine ya milioni 1, si ndio? Kwa hiyo tuna changamoto ya spidi. Ukisikia watu wa Bongo Movie wanaongea hapa kwamba movie zimeanguka, lakini kwa nini mpaka zimeanguka ndio tumekuja kujua kuna changamoto ya spidi. Kuna changamoto ya kukosa uongozi ambao unakuwa mbele ya mchezo, kustadi kuona kwamba hii industry inaendaje. So mpaka industry inakuja kuanguka kuna spidi. Tumeona wasanii hapa wa muziki, wa bendi, wacheza mpira, mwisho wao umekuwa mbaya, si ndio? Kwa hiyo tulikosa mtu ambaye aliweza kuona hicho kitu. Kwa hiyo spidi ni ndogo, na ndio maana utaona wasanii wengi watakuja hapa kutoa malalamiko. Kwa hiyo mimi nasema turudishe kwenye spidi. Nimemsikia Sheta amesema swala la YouTube channel, si ndio? Lakini aggregator ni wapi? Sijui kama Bongo watu tuna aggregator. Yupo Kenya. Kwa hiyo ni changamoto ya spidi. Nimesikia juzi tumeongea swala la RBT. Ndio wamesema watapata wasanii 50-50. Imepigwa kelele miaka mingi. Ndio imekuja kufika leo. Na hiyo biashara yenyewe kwa sasa hivi kwanza ni kama tu inashuka. Kwa hiyo tumechelewa kupata hela. Kuna kipindi bungeni nilisikia wakitoa takwimu kwamba walisema mapato ya hilo eneo lilikuwa ni bilioni 44, lakini kipindi hicho nakuta hata msanii alipata milioni 10. Kwa hiyo mimi mchango wangu kwa urais ni wewe mheshimiwa kwamba kuna changamoto la speed, na mimi nikiangalia ofisi za wilaya na mikoa sioni kama zitaenda na hiyo speed. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba eza ungeunda labda ofisi ya kujitegemea. Hapa kuna wasanii na makundi mengi. Sanaa na mazingira ya sanaa ni kitu ambacho kinabadilika haraka sana. Kwa hiyo tunahitaji jicho ambalo linaona kule kwa haraka na kuboresha mazingira kwa haraka. Lakini sio tu kuja ukasema kusajili YouTube channel milioni 1, sijui kibali cha kuandaa tamasha 800,000, sijui milioni 1.5. Haujui show ya Iringa inaingiza watu wangapi, msanii anapataga mapato kiasi gani, si ndio? Kwa hiyo tunataka watu ambao wanaenda na speed. Wasanii wanafanya efforts nyingi sana. Speed ya wasanii ni kubwa mno. Lakini speed ya taasisi na serikali inakuwa ni dhaifu, na mimi nasema ni mchezaji ambaye anaingia kuja kupaisha penalty. Kwa hiyo ndio mchango wangu, asante. Asante sana.